Haleluya, mwalimu wa maaskofu na wainjilisti Mwalimu Joseph Andrea, na wasalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, Mwokozi wa ulimwengu atakayetupa uzima milele. Leo nipo na yule shehe hapa. Kwa hiyo kuna maswali nitamuuliza leo na tutapitia. Na hapa tunacho kitabu china maisha ya Nabii Muhammad. Kwa hiyo tunataka tupate historia ya Uislamu anavyosema yeye hapa. Msikilize madai yake hapa. Maana tuna ushahidi leo hapa. Hapa swali langu la kwanza kwamba Adamu alikuwa Muislamu na nani na nani alikuwa Muislamu?
Yani jinsi ilivyo tunavyoambiwa, hata tukiwa tunandii msikitini tunaambiwa kwamba malaika wote na watume wote walikuwa Waislamu, hadi Yesu alikuwa Muislamu, na dini ya kwanza ilikuwa ni dini ya Kiislamu. Umeelewa? Kwa hiyo mtu yeyote yule atakayeenda kwenye, yani atakayepita kwenye njia nini Kiislamu, itakuwa njia yake itakuwa amepita njia ya sahihi. Ndio tunavyoambiwa.
Aya, jamani, tumesikia wote kwamba kuanzia malaika wote ni Waislamu, mitume wote ni Waislamu. Sasa tunataka tuangalie hiki kitabu Maisha ya Nabii Muhammad, kituambie Muislamu wa kwanza ni nani? Tunaenda ukurasa wa 18. Ili tuangalie malaika ni Waislamu. Tuangalie ukurasa wa 18 Maisha ya Nabii Muhammad, ukurasa wa 18 huu hapa. Hii hapa ukurasa wa 18 inasema Waislamu wa kwanza wa awali kabisa, si ndio? Waislamu Inasema hivi Bibi Adija binti Khuwailid, Bibi Hadija, Bibi Hadija binti Khuwailid pamoja na watoto wake aliowazaa na mtume na aliowazaa kwa mume wake wa awali wa mwanzo.
Wa kwanza wa awali kabisa. Kweli.
Wale waliowazaa na mtume baadhi yao walikuwa wadogo bado hawajui ukafiri wala Uislamu. Lakini aliposilimu mama yao ndiyo kama wamesilimu wao, kwani wataondokea juu ya Uislamu tu. Mtume aliamrishwa kufundisha dini siku ya Jumatatu, na bibi huyu alisilimu siku hiyo hiyo, akafanya ibada na mtume usiku ule ule kabla ya mtu yoyote ulimwenguni. Huyu ndiye aliyefuzu kweli kweli. Kwa hiyo Muislamu wa kwanza ni nani?
Bibi nani huyu?
Bibi Hadija Binti Khuwailid ndio Muislamu wa kwanza ulimwenguni.
Bibi Adija. Ni Muislamu wa kwanza.
Sasa tunakuja
Kipindi hichi madini mengine haya yalikuwepo.
dini zingine zilikuwepo. Kulikuwa kuna dini ya Kikatoliki, kulikuwa kuna dini ya Kiyahudi. Ndio
Dini ya kwanza kabisa kuanzishwa duniani ni ipi?
dini ya kwanza kuanzishwa duniani kwa kitabu ilikuwa ni dini ya Kiyahudi kwenye Biblia. Kibiblia ilikuwa ni dini ya Kiyahudi, ni dini sheria za Musa, ni dini Musa ambayo alikuja nayo, alianzisha Musa.
Kiyahudi hiyo ilikuwa dini gani?
Dini ya pili iliyokuja ilikuwa ni dini ya Katoliki.
Ya tatu.
Ya tatu ndio dini ya Uislamu ilianzishwa mwaka 610.
Na kwa nini kipindi Yesu alipokuwa anatembea, kwa nini alikuwa anatembea anafunga yale manani, anavaa makanzu?
Hakuna aliyemuona, hakuna aliyemuona Yesu. Kwao hata Waislamu ni waongo. Wanasema Yesu alikuwa anavaa kanzu, walimuona wapi? Kama sio uongo ni nini? Kama wamemuona Yesu ambao Yesu amemzidi miaka 610 Muhammad, basi Muhammad wanamjua vizuri. Kama Yesu Muhammad miaka 610 ndio Uislamu ukaanzishwa.
Yesu anamzidi?
Sasa kama miaka 610 kamjua Yesu, Muhammad usimjue, wewe utakuwa uko vizuri?
Oh.
Hebu niambie.
Kwa maana ya kwamba hata huyu Muhammad hakumuona Yesu.
Hakumuona wala hamjui.
Aliyemuona Yesu duniani hayupo.
Hayupo wala hakuna, kwa sababu
Na waliompiga nani misumari.
waliompiga msumari, waliomshtaki ilikuwa ni dini ya Kiyahudi, ambao leo wengine wameingia kwenye hiyo dini wanajiita Wasabato wakati sio wenyewe. Dini ya Kiyahudi, kwa sababu Yesu alivunja Torati, ndio walimshtaki, wakamshtaki kwenye serikali ya Rumi. Serikali ya Rumi ndio ikamweka msalabani, ikamuua kwa sheria iliyo katika Torati. Ukisoma katika Yohana 18, 19, 20, Yesu alishtakiwa na kitabu cha Torati na Mafarisayo. Akahukumiwa na Warumi waliokuwa wanaitawala kipindi hiyo Israeli. Kwa hiyo hakuna aliyemuona Yesu.
Yes.
Yesu alikaa miaka 33 duniani.
Miaka 33.
33. Katika miaka 2000 tulionayo, 2026, alikaa miaka 30.
Na tatu.
Muhammad amezaliwa mwaka wa 500 na kitu. Ameanzisha Uislamu mwaka wa 610. Sasa amemwonaje Yesu wakati hapo kuna distance ya miaka 600?
Hawa nao yaani tunavyokuwa tunafundishwa pale tunadanganywa ama?
Hapa historia inasema Muislamu wa kwanza ni mwanamke. Huku anasema kwenye msahafu Muislamu wa kwanza ni Adamu na malaika. Hicho kitu ni cha ukweli. Walislimishwa na kina nani? Maana ili asilimu lazima atamkwishe shahada na mkubali Muhammad. Na Muhammad kipindi hicho
Na huyu bibi huyu alisilimu na nani alimsilimisha?
Muhammad ndiye alimsilimisha. Ndio hapo nasema hivi, Bibi Hadija binti Khuwailid pamoja na watoto wake aliowazaa na Mtume na aliowazaa kwa mume wake wa mwanzo wa awali.
Mume wake wa mwanzo alikuwa ni nani?
Mume wake wa mwanzo alizaa na wanaume hawa wawili na kila mume akazaa naye mtoto. Kwa hiyo baadaye Muhammad akamuoa ule mwanamke alikuwa
Alimuoa huyu bibi nani huyu?
Bi Hadija akiwa na miaka 40, Muhammad ana miaka 25. Na ule mwanamke ana watoto wawili, kila mtoto ana baba yake
Kwa hiyo Muhammad alikuzaa naye.
alizaa naye. Ndio baadaye akawa wakina wengine, wakina Aisha, wakina Amina, wakina Fatma, akawa wanawake 11.
Kwa hiyo jumla alikuwa na wanawake 11.
Baadaye wakamshinda, wakarudi 9. Baadaye akaenda akabaki tena na wanne.
Kwa hiyo alivyoanza alianza na 11.
Tuangalie sehemu ya